Kikubwa mashabiki wa Simba tushukuru, ndo timu yetu. Ujue kwenye ukweli lazima mtu ongee ukweli. Unaona pale kuna watu fulani ambayo kuna shabiki kapigwa pale, kapigwa fimbo pale.
Kapigwa kwa nini?
Kapigwa sababu kaongea ukweli. Na siku zote mtu mwenye kuongea ukweli, na kuna watu wana mafanikio na hiyo timu, ukiwaambia ukweli unaenda kukutana nacho, ndo kama kile kipigo unapigwa, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu yule ni mnyonge asiokuwa na nguvu katika timu, yeye anaongelea ukweli, ameenda kuadhibiwa. Lakini mimi kama mzee wangu rais wa heshima, mimi mwenyewe kama mimi sitaki kukuficha tu kweli. Hata wewe mwenyewe umeangalia mpira pale, Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka inafika dakika ya 90 na tumeongezewa dakika 10, maana yake dakika 100 Simba ameshambuliwa. Kweli si kweli?
Yaani alielemewa.
Ameelemewa. Sasa Simba hii ndio Simba ya mwaka jana. Simba hii ndio Simba iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo nani bara nini hapa Tanzania. Umeelewa?
Tanzania bara.
Tanzania bara. Maana yake ninachohitaji kusema kitu kingine, viongozi wetu waache propaganda.
Zipi?
Waache siasa kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, na mpira sasa hivi umewakutanisha watu, mtu anaumia kupitia mpira. Umeelewa? Kuna matukio mengi siwezi kuyataja sababu mimi nipo ndani ya Simba na nayajua mengi nayapitia.
Wewe upo kwa hizi za ndani.
Mimi sinakwambia kitu ambacho kipo kwa sababu nakwambia mambo ninayojua.
Una mambo unayoyajua.
Nisikie vizuri. Kwenye ukweli tuseme nini? Ukweli.
Ukweli.
Yanga alipopata mabadiliko aliongea ukweli.
Alisemaje?
Yanga kipindi anafanya mabovu, Yanga anachangisha bakuli, walifanya ukweli. Walishikana, wakaenda kuwafuata viongozi wao, yale mabovu yote Yanga waliyakamea na yakatoka.
Nyinyi bado au tayari?
Yanga walimkataa mwenyekiti wao Sindo Msola na akatoka. Tumeelewa? Leo Simba kuna watu wanawakataa viongozi, tunataka viongozi wapya, mabadiliko. Viongozi hao wanang'ang'ania Simba kama wamezaliwa nayo.
Viongozi gani hao?
Nisikize basi, nitaposema namtaja mtu mmoja anamuonea kwenye mabadiliko ya kweli yanahitajika. Simba Sports Club viongozi wetu wafanyaje? Wabadilike. Umeelewa? Mimi mwenyewe leo washumu mpira umeisha, mimi sina furaha.
Yaani mpira umeisha, pressure iko juu.
Pressure hapo juu. Wewe Simba mwenye kwenye wewe tuseme Simba iliyoko bora, wewe unashangilia sare. Unakaa tu unasubiria mpira uishe ushangilie.
Simba ile ya Chama, Miquissone, Bwalya.
Simba ya Chama, Miquissone, Bwalya, hapa kuna Meddie Kagere. Simba watu hapo hivi. Dakika ya 50, dakika 60 watu washashinda goli 3.
Simba ya Mpanzu iko hoi.
Nisikize sasa, ndio maana nasemaje Simba kama Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wana uwezo wa kuitumikia Simba na wanacheza vizuri. Umeelewa? Lakini unapoenda kwenye Simba huwezi kucheza mchezaji mmoja, wanacheza wachezaji 11 uwanjani.
Jean Charles Ahoua.
Umeelewa? Jean Charles wao unaweza kumlaumu, anaweza akacheza ovyo kwa sababu ana support. Kiungo pale kati wanafanyaje? Wanakatika. Simba leo niangalie mchezaji ambaye labda naweza nikakutajia waliocheza katika mpira ni wachezaji watatu tu.
Embu nitajie.
Wanajulikana. Abraham Morris ndo mchezaji wa kwanza akatulia kati. Umeelewa? Unapoenda mbele Mpanzu kila akijaribu kupiga mikasi yake Mpanzu watu wanashindwa kupata nguvu mbele hakuna mtu. Umeelewa? Jean Charles Ahoua leo ni mchezaji ambaye tuseme amewanyima furaha sana mashabiki wa Simba. Yeye na goli.
Wewe
Yeye na goli. Yaani hata mimi ni hapa sioni naipigia kwa nyuma tu kama hivi goli.
clear chance. Hata
Nakwambia hiyo. Mimi sinakwambia najua mpira. Na uelewa mpira ulivyo. Japokuwa unaweza kusema ni uchawi, unaweza kusema sijui Yanga. Unajua kuna wengine wanaweza kaamini Yanga lakini eti Yanga kwa sababu uwanja
Yanga kafanyeje?
kwa kuwa eti Yanga ndo kaanza kutumia yeye uwanja jana, leo labda kuna vitu kaviweka. Hapana, mpira siku zote mpira sio uchawi. Uchawi unakuja na siku zote ukiamini uchawi utafungwa kila siku.
Lakini kuna vitu walikuwa wanafikia fikia wale jamaa.
Hiyo kufukia ni imani ambayo kila timu ya Afrika ndo zilivyo, umeelewa? Lakini unapoamini kwenye imani zile unazozifanya zile timu, wewe unaenda kupotea kwenye mchezo. Umeelewa?
Ndio kilichomkuta Simba.
Leo Ulaya, nenda Ulaya, nenda Ulaya. Barcelona wanaonekana ni timu bora, wanafanya usajili bora. Wanaenda kumchukua Lamine Yamal, wanaenda kumchukua nani Rashford, umeelewa? Wanahitaji kitu, umeelewa? Lakini Simba Sports Club tunaenda kumkabidhi kocha akatusajilia wachezaji, afu yule kocha mwenyewe kumbe naye kwa nia ya kuondoka.
Yaani mmekimbiwa.
Yaani sasa kama mke umeolewa afu umeachwa.
Ndio kilichokukuteni.
Ndio kilichokuta sisi Simba. Mimi kitu hata mimi mwenyewe kinaniuma kama shabiki.
Lakini haya ukiyasema mnapigwa.
Lakini ukiyasema umepigwa. Nakwambia na mimi kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Kwa sababu gani? Ningekuwa nakula hela ya Simba Sports Club na nalipwa mshahara, ningesema na nyamazia kimya.
Kwani wale wanaotetea wale wanalipwa.
Lakini kwa sababu nisikilize vizuri, kuna mwingine wanashindwa kuongea, wanahitaji wao wale wapewe shilingi 2000 waumie, afu Simba inapotea. Alafu akija kiongozi mwingine kwenye mabadiliko, nao wanakuwa wanaenda kuungana nani? Na wale viongozi.
Kwa hiyo Simba mnayua wenyewe wana Simba.
Sisi mashabiki hatuna umoja. Kuna mtu anaongea ukweli, yule mwenye kuongea ukweli ndo anapigwa.
Sababu sasa anahitaji mabadiliko, anahitaji Simba yake ifanye vizuri.
Ndio.
Umeelewa? Lakini yule ambaye mwenye kuongea ukweli asaminiki kwenye klabu.
Wanathaminika kina nani?
Wanathaminika watu ambao wanayaficha ficha kufungwa mara 6. Umeelewa? Mimi kufungwa mara 6 nimechukia. Mimi mpaka sasa hivi nishaahidi.
Inakuuma mpaka leo.
Mimi nanuma kwa sababu gani? Mimi hapa nilipo kama mzongo nishaahidi. Nimesema kama Yanga mimi atanifunga zaidi ya akinifunga katika msimu huu mara 3, mimi naama naenda Yanga. Hivi kweli mimi niende kwa Yanga?
Zimebaki mara ngapi
Zimebaki mara 2. Sasa wewe niambie hizo mara 2 kwenye ligi, kwa sababu siko na mara 3 kwenye ngao na ligi.
kwenye ligi?
Si ndio? Maana mimi nikifungwa tena EFA usikuwekea, nimewekea kwenye ligi.
Mkikutana FA
Umeelewa? EFA unaweza kusema labda ni mashindano madogo madogo. Tumekea ngao ya kwenye ufunguzi ya kwanza imeisha. Nimeweka kwenye ligi mechi hizi 2. Nimefungwa hizo, maana yake mimi sina haja tena kushangilia nini? Si kwa sababu tayari tunaonekana sisi ni underdog.
vibonde,
Ni vibonde kwa Yanga. Alafu na kingine tunaposemaga eti sisi eti Yanga labda wanasajili nini JSM sijui kuna udhamini. Haya, na sisi Simba ni JSM.
maana mmefungwa mara 6,
Kuna zetu wamefungwa sijui mara 2 mara 3, lakini sisi tumefungwa mara 6. Kocha Fadlu ndo pekee kafungwa mara ngapi? Mara 4.
mara 4.
Ndo kocha pekee alokula goli nyingi. Umeelewa? Amefungwa mara ngapi? Mara 4. Naye tuseme naye JSM.
Lakini haya ukiyasema
Lakini hata unaonekana wewe mnafiki, unaonekana wewe uipendi Simba, unaenda kuvunja. Ujue kwenye ukweli tuongee kweli. Mimi sivunji Simba, iseme eti Simba ifanye vibaya. Ninachohitaji mimi kama mzee wa ungo, tufanye mabadiliko, wakae wanachama, wanachama wasaminiwe.
na viongozi waangalie jinsi gani ya kufanya.
Waangalie jinsi ya kufanya. Wenzetu wanaweza nini, sisi tushindwe? Kwani sisi tunafungwa? Kwa nini sisi yani tunaenda eti sisi kwenye akili zetu tunaenda kulisisha, tunaambia sisi tunafanya vizuri barani Afrika. Ligi ya ndani tunashindwa kufanya vizuri.
Mko namba 5
Hizo ni renki za FIFA, umeelewa? Au renki za CAF, si ndio FIFA yenyewe?
kafu.
CAF na FIFA ndo wao, ni mtu mmoja, ni mtu kama na mtu na mwanao, umeelewa?
Ni kweli,
Umeelewa? Lakini kikubwa ninachohitaji kusema kitu kingine. Kama mashabiki wa Simba, mimi kama rais wa Kilindi, rais wa heshima, ujue mpira hakuna mtu aliyeruhusiwa kushangilia mpira, bali ni nafsi zetu sisi wenyewe ndo zimetufanya tupende nini?
ni kweli.
Tupende nini?
Soka
Tupende soka. Soka likifanya vibaya, kuna mashabiki walishai kujinyonga wa Arsenal, kweli si kweli?
kweli.
Mpaka anaondoka kocha nani, Fadi nani ule nani?
Mzee Wenger,
Mzee Wenger, watu walishajinyonga na watu washakufa wengi. Umeelewa? Na hii sije katokea kwa Simba kwa sababu kuna watu wanaupenda mpira, kuna watu wanaipenda Simba.
neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzio, kwa wale ambao wanapiga wenzao,
Kwa mashabiki kikubwa kwa wale wanaopiga wenzao. Tuseme yani sisi kwa sisi tunaopigana tunawekeana uadui. Endapo wewe unaenda kumpiga mtu, endapo wewe mtu unampiga, wewe upati kitu naye apate kitu. Wewe unapata faida gani? Ni sasa umejawa na shetani kichwani, unaenda kumwadhibu mtu bila makosa. Hata Mungu mwenyewe anakwambiaje? Mtu anapofanya makosa upaswe kumhukumu.
aachiwe mwenyewe Mungu,
Mungu ndo mwenye kuhukumu, yeye ndo anajua. Wewe unaenda kuchukua mamlaka ya Mungu kumhukumu mtu unampiga, sio sahihi.
sio wanamhukumu kwa sababu ya Simba
Sasa Simba yeye na Simba, Simba tutaiacha na kuna watu wataikuta. Leo kuna watu mnapigana, nyinyi mtakufa, Simba itakuwepo. Jua si kinachotuvuruga tu kimoja ni nembo. Umeelewa? Hii nembo ipo. Lakini ubinadamu unaisha.
milele na milele.
Sijui umenielewa?
Na kuelewa,
Yaani mwenye D mbili ataishika hii. Ubinadamu unafanyaje? Unaisha. Lakini nembo ya Simba Sports Club itaishi zaidi ya miaka 1000. Zaidi ya miaka hata 1000 ngapi, lakini mimi siwezi kufika hiyo miaka.
huwezi kupigana kwa ajili ya Simba.
Nitapigana, kuna muda mimi nitakufa tu, nitaiacha Simba, si nitakuwa nimeshaishia kati. Umeelewa? Wewe huwezi kumpiga mwenzio eti mimi nichukue kitu, eti nichukue eti labda kitu cha hatari nikupige wewe kwa sababu eti ya kitu. Na ndio maana unapoona sehemu kama wewe unaumia, toka nenda kakae pembeni, mwache mtu aongee yale anomsibu, kwa sababu yeye mwenyewe anatumia gharama zake. Yule aliyopigwa maana yake akienda anaenda kusimulia mengine, mimi nimepigwa. Kwa nini kina Mchome au nenda tukalaumu? Unajua kuna vitu vingine tuongee ukweli.
Vipi
Huyu Mchome nenda kawa analaumiwa kusema labda anaiongelea sana vibaya Simba. Unaweza kumkuta ni shabiki wa Simba. Sababu gani? Kama ni angekuwa sio shabiki wa Simba, asingevaa jezi ya Simba bado anaongea. Lakini yule anaongea yale alokopo nayo kwa mambo alotokea, kwa sababu masuala yenyewe kupiga piga kama haya. Hata mimi nikija kupigwa siwezi kuitetea Simba tena. Kwa nini nitakaa pembeni?
utaanza kuikandamiza
Hata kama sitoikandamiza, lakini watashindwa kupata maono yangu mimi kuiongelea Simba. Sababu kuikandamiza Simba ni sawasawa mimi niko kuna watu kama wamenituma. Lakini ninachohitaji kusema kitu kimoja tu, viongozi wetu wabadilike na wasikilize maoni ya nani? Ya wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, umeelewa?
wananchi? Ndio
Lakini masuala ya kupigana pigana ni masuala yashapitwa na wakati. Sasa hivi mtu ukipiga mtu umepiga hela yako. Ndio kitu nakwambia.
bwana Rais, mimi nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru, kikubwa ndo kama hivyo.
Wana Simba waipende timu yao, waisapoti na wasikize viongozi wao kwa sasa hivi, kwa sababu ndio kiongozi tuliokopo nao. Lakini kwenye mijadala ya kumtoa kiongozi tusitoe kwa kukurupuka. Kuna processes zinazotarajiwa kufanywa, umeelewa?
Ndio.
Kama kuna wanachama mnaweza mkaitisha vikao, umeelewa? Mnaweza kuitisha press na mkaongea vitu vinavyoeleweka, msiongee kutukana. Unaona kama mimi hapa nimeongea, sijatukana. Nimeongea ukweli wa nini? Wa mpira wa mambo.
Wa mambo.
Lakini kuna mwingine anaenda kumtukana mtu, anamwataki mtu. Umeelewa? Unapoenda kumwataki mtu, wewe unaonekana ni mvunjifu wa amani.
Wamekuelewa.
Umeelewa?
Wamekuelewa.
Nashukuru kaka.